Hatimaye ngoma ya H ART the Band My Jaber ambayo walimshirikisha Breezy Unchild imeingia trending nambari ya kwanza kwenye YouTube, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kutrend zaidi ya wiki moja. Sasa My Jaber inaingia trending nambari ya kwanza na inapata mapokezi mazuri sana. By the way, ngoma kuingia kwenye trending hata sio kwenye YouTube, kwenye mitandao mingine ya kuuza muziki kama Boomplay, Spotify na mitandao mingine ya kijamii, basi ina maana kwamba watu wameipokea vizuri kabisa. Na hii My Jaber mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina siku mbili, zaidi ya watazamaji 600,000, sio mchezo. Wamepambana sana vijana hawa H ART the Band, na pia vile vile naweza nikasema kwamba nafurahia kuona Breezy Unchild hapa kwa sababu ni mgeni kidogo, naweza nikasema hivyo kwenye industry, lakini pia naweza nikasema Jalango ana mchango mkubwa sana kwa kumleta kijana huyu, na mpaka sasa hivi watu wanaona thamani yake kama H ART the Band walimshirikisha, na mpaka sasa hivi kijana anaonekana anafanya vizuri kabisa. Nataka tuizungumzie hii ngoma mpaka inakuja kutrend nambari ya kwanza, basi inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kipo vizuri kabisa. Of course, mara nyingi unaweza kukuta kwamba ngoma ikiingia trending watu wana maoni tofauti kabisa. Mtu anaweza kukwambia kwamba hii ipo kwenye trending kwa sababu ya producer, hii ipo kwenye trending kwa sababu ya msanii fulani fulani, hii ipo kwenye trending kwa sababu ya video yake na vitu vya namna hiyo. Of course, kitu cha kwanza ambacho mimi nitakwambia, ndio utaniambia pia maoni yako kupitia comment section, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikakwambia kwamba ni ngoma ambayo ni ya tofauti kidogo. By the way, kama umekuwa ukiwafuatilia H ART the Band, Sauti Sol, unaona wamekuwa na style yao ya muziki, kwa maana kwamba ni muziki fulani hivi kama wa kitambo kama wa sasa hivi, yani ipo hapo katikati, huwezi ukaielewa vizuri kama ni ya sasa hivi au kama ni ya kitambo, lakini inakuwa unique kabisa. Mwisho wa siku unakuta kwamba watu wanapenda kitu ambacho hawakipati kila sehemu. Of course bwana, kama unatembea tembea unakutana na kitu inafika point fulani umeizoea sana, na hii hapa ni ladha nyingine tofauti kabisa kutoka kwa H ART the Band, lakini pia vile vile na Breezy Unchild. Na mimi nishai kusema kwamba kuwa unique, kufanya kitu tofauti kabisa, kufanya kitu ambacho ni wewe ndo unakifanya, basi kuna uwezekano watu wakaichukua vizuri kabisa, na kama ni kitu kizuri, sio? Na ndio maana unakuta kwamba ngoma kama hii hapa imeingia kwenye trending, yani kuanzia namna ambavyo producer alivyopiga beat yake, au ukiangalia namna ambavyo alivyovaa kwenye video, au ukiangalia namna ambavyo ngoma yenyewe inakaa, watu ambao wamehusishwa mle ndani, of course watu wangeikubali tu kabisa, na mpaka sasa hivi ndio ina trend nambari ya kwanza kabisa. Lakini pia siwezi nikasahau kumbig up Jalango kwa sababu amehakikisha kwamba kijana Breezy Unchild anakuja anafanya vizuri, na mpaka sasa hivi watu wanaona thamani yake. Ameshikwa mkono na H ART the Band, ngoma inafanya vizuri, kijana watu wanamuona na kila kitu kinakaa sawa kabisa. Wewe kama mtazamaji, hii ngoma unaweza ukaizungumziaje hii My Jaber, kuanzia kwenye video, kuanzia kwenye namna ambavyo wameimba mle ndani, unaona? Hebu niambie unaionaje? Mtazamo wako ni muhimu sana. Chia kupitia comment section na subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.